Pia nipo na KILINET. KILINET kama unavyoelewa hawana jambo dogo, hawa ndio watu pekee wanaohusika na utoaji wa kadi kwa upande wa wananchi. Mkubwa, habari yako?
Salama tu, habari ya kazi?
Salama, kwema.
Kwema, namshukuru Mungu.
Majukumu yamekaaje kwa upande wa Mbeya na vipi mwitikio wa watu?
Mwitikio wa Mbeya ni mkubwa sana, na ukizingatia Mbeya ni eneo ambalo lina mashabiki wengi wa Yanga, na kimsingi wamekuwa wakitoa ushirikiano mkubwa sana toka mwanzo hili zoezi la usajili mpaka sasa. Na hivi ninavyokuambia timu ya KILINET imekuja kuanzia leo, itakuwepo mpaka siku ya Jumamosi. Kwa hiyo tunaendelea kuwahimiza wale wote ambao hawajapata fursa ya kujiandikisha kuwa wanachama wa Yanga waitumie fursa hii ambayo timu ya KILINET itakuwa hapa kwao, wajiandikishe ili waweze kupata kadi zao.
KILINET mmekuwa mnafanya kazi kubwa sana, hasa Yanga inapokuwepo basi na nyie hamkosi kuwa nyuma yao. Mwitikio upo kwa kiasi gani pindi mnapokuwa mikoani kwa wananchi kujitokeza kujiandikisha kuwa wanachama rasmi wa klabu ya Yanga?
Mwitikio ni mkubwa, mwitikio ni mkubwa sana ukizingatia hii ni klabu ya wananchi, na wananchi wameonyesha kweli wanaipenda timu yao na wanaitakia mema, na wanatambua kwamba thamani ya wao kujiandikisha nini kinachoenda kutokea mbeleni. Kwa hiyo wanaelewa kwamba wanaenda kuipatia thamani klabu yao iweze kujitegemea kiuchumi na kutokuwa tegemezi. Kwa hiyo wanavyoiwezesha klabu kuwa ina uwezo wa kujiendesha yenyewe kwa kuwa mapato yake wao wenyewe ambayo wao wameshiriki kuchangia. Kwa hiyo inawahamasisha wao wenyewe kujiandikisha na kujitokeza kwa wengi. Kwa hiyo kiujumla niseme tu mwitikio umekuwa mkubwa kwa maeneo yote ambayo KILINET imefika na kufanya usajili, na tunaendelea nao kushirikiana nao kwa kadri vile ambavyo muda unakuwa umeturuhusu.
Ukipewa fursa ya kusema uhamasishe mashabiki ambao bado hawajawa wanachama wa klabu ya Yanga, ni faida zipi wanazozipata kupitia kadi hii ya wanachama wa klabu ya Yanga pindi wanapojisajili na kuipata? Ni faida zipi wanazozipata wale mashabiki sasa watoke katika ushabiki wahamie kwenye wanachama?
Ni swali zuri sana. Kuna faida nyingi sana ya mtu kujiandikisha kutoka kwenye ushabiki na kuwa mwanachama. Faida ya kwanza, atakuwa na haki. Kwanza atatambulika ndani ya klabu, atatambulika kwamba ni mwanachama halali na mmiliki wa hisa ndani ya klabu yake. Cha pili, atapata punguzo la manunuzi limeshatangazwa 10% kwenye bidhaa zote za GSM na bidhaa za Yanga. Cha tatu pia atatumia ile kadi ya wanachama kwa ajili ya kuingilia kwenye mechi zote za ligi kuu ambazo N-Card amekuwa akisimamia. Kwa hiyo hizo ni mojawapo ya faida ambazo shabiki akijiunga kwa mwanachama atazipata. Vile vile ile kadi inaweza ikatumika kwenye maeneo yote ya vivuko ambako N-Card amekuwa wakitoa huduma zao. Kwa mfano kama kwa Dar es Salaam kile kivuko cha Kigamboni wanaweza wakatumia, Mwendokasi wanaweza wakatumia, na maeneo yote ambayo N-Card inatoa huduma zake kwa kupitia N-Card. Kwa hiyo mwanachama anaweza akapata hizo huduma. Hizo ni faida chache tu kati ya nyingi ambazo shabiki akitaka kuwa mwanachama anaweza akazipata.
Neno moja kwa mashabiki ambao wao wanasubiri, wanaona wenda KILINET kama mlikuwa mnawachelewesha hivi kwa upande wa Yanga, maana kwa upande wa Mbeya, maana imekuwa ni muda Yanga haijawasili huku. Sasa lipi hasa walitarajia kutoka kwa KILINET kwenda kwao?
Mimi naweza kuwaasa kwamba ni fursa ya kipekee wameipata, wasikose, maana mpaka hadi timu imeamua kufika hapa na imewapatia siku tatu ni nyingi sana, na ukizingatia nchi hii na mikoa mingi na ina maeneo mengi ambayo ina mashabiki wengi wa Yanga na KILINET haijafika, lakini kwao wamepata upendeleo, KILINET imeweza kufika. Waitumie fursa hii kujiandikisha wale ambao hawajapata nafasi, ili waweze kuipatia nguvu kiuchumi klabu yao.
Niseme shukrani, nikutakie kila laheri katika majukumu yako.
Asante sana, kazi njema.
Naam.